Habari na karibuni wapenzi wa filamu, natumai mnaendelea vyema. Katika video hii tumekuletea, kwa hivyo wacha tuingie.
Wafanyakazi walipanda treni kimya kimya, mmoja baada ya mwingine, wakifuata maelekezo kutoka kwa mdukuzi wao, ambaye alizima vitambuzi vya silaha za treni hiyo kwa werevu bila kutia shaka. Pia aliingilia ishara ya trafiki na kusababisha ajali iliyochelewesha trafiki. Ucheleweshaji huo ulimruhusu mwanafunzi aitwaye Alia kukimbilia mtihani, kupanda treni kama ilivyopangwa. Kila mtu akiwa mahali pake, walimgoja kiongozi wao. Treni ilisimama, akaingia akiwa amejifunika sura ya mzee, uso na mkono ukiwa umefungwa bandeji. Alijilaza kimya kwenye kiti, akingojea wakati unaofaa. Treni iliposogea, mdukuzi aliteka njia yake na kulemaza mfumo wa ufuatiliaji wa kituo. Treni iliyumba ghafla na kusababisha abiria kuanguka. Hapo ndipo wafanyakazi walipotoa silaha zao na kuwaambia watu wote watulie. Polisi mmoja aliyekuwa ndani ya ndege hiyo alijaribu kumzuia mmoja wa wanawake hao waliokuwa na silaha na kumtumia kama kiinua mgongo, akiwaamuru wengine waachie silaha zao, lakini hakuna aliyesogea. Kiongozi wao alisimama kwa utulivu, akamsogelea afisa huyo na bado akijifanya kuwa mzee dhaifu, akamvamia na kumzuia ghafula. Kisha kiongozi huyo aliwahutubia abiria, akiwaonya kuwa watulie, la sivyo wapatwe na hali hiyo hiyo. Alimuuliza afisa huyo ni jambo gani lililokuwa muhimu zaidi kwake. Yule mtu akajibu, mama yangu. Kisha kiongozi huyo alimuuliza umri wake na kuwaambia abiria wa rika hilo wasimame. Wanawake kadhaa waliinuka. Wakati huo huo, mdukuzi alianzisha upya mpasho wa CCTV kwenye chumba cha kudhibiti. Kwa hofu ya kila mtu, kiongozi huyo aliwapiga risasi wanawake waliosimama. Wenye mamlaka walishtuka. Kiongozi huyo alidai kuzungumza na mtu aliye madarakani. Chifu Narmada aliwasiliana naye. Katika wito huo, aliikosoa serikali kwa kutojali watu wake. Alimfanya aimbe wimbo uitwao Nizi na akataka kuzungumza na waziri wa kilimo ndani ya dakika 5 au angeua kila mtu kwenye bodi. Waziri alijiunga na wito. Mtekaji nyara aliuliza ikiwa nambari 881 ina maana yoyote kwake. Waziri alikuwa hajui lolote. Mtekaji nyara huyo alifichua kuwa wakulima 281 walijiua chini ya uongozi wake kutokana na kukandamiza viwango vya riba ya mkopo 633% kwa trekta, huku matajiri wakilipa asilimia 8 pekee ya magari ya kifahari. Alishutumu serikali kwa kuadhibu maskini kwa sababu tu ya kuwa maskini. Kisha akataka si cha shilingi milioni 45 ili abiria waachiliwe. Waziri alisita, akisema haiwezekani bila mshirika wa biashara. Mtekaji nyara alimwambia akubali simu inayofuata ya biashara. Mpigaji huyo aligeuka kuwa Kalei, mfanyabiashara mwenye nguvu na babake Alia. Alikuwa amevutiwa na hali hiyo wakati wa ajali ya awali ya trafiki. Kalei alijulikana kwa uhalifu wake, ikiwa ni pamoja na kuwalazimisha watu kusalimisha ardhi kwa ajili ya viwanda vyake. Mpango wa mtekaji nyara ulichukua mkondo wa kibinafsi wakati Alia alipolazimika kumpigia simu babake Kalei. Akiwa na wasiwasi juu ya usalama wake, aliwasiliana na waziri wa kilimo na akakubali kulipa kiasi chochote ili kumwokoa. Akiwa ndani ya treni, Alia aliwakabili watekaji nyara kwa hasira, akiwashutumu kuwa wezi na wauaji wakimtumia yeye kupata fidia. Kiongozi wao alieleza ukweli kwa utulivu: matendo ya baba yake yalikuwa yameharibu maisha ya watu wengi. Mmoja wa wafanyakazi wa watekaji nyara alielezea hadithi yake. Baba yake alikuwa amepigwa na kudhalilishwa hadharani baada ya kukosa mkopo. Alingoja binti yake aende shule kabla ya kujiua. Katika mazishi yake, maafisa wa mkopo walikuja tena wakidai malipo na hata kumvua mamake mkufu wake wa harusi. Kwa hasira, msichana huyo alimpiga mmoja wao na shoka. Kusikia hivyo, abiria walitokwa na machozi, hata Alia alishtuka. Hivi karibuni, ishara ilithibitisha kwamba fidia ililipwa. Watekaji nyara walijiandaa kuondoka. Kwa kushangaza, mwanamke aliyepigwa risasi mapema alisimama akifichua kuwa yote yalikuwa yamepangwa. Wafanyakazi waliwapa abiria vitambaa vya kujificha kama watekaji nyara. Treni ilipofika kituoni, polisi walikuwa tayari kuwakamata washukiwa, lakini kila mtu alionekana sawa. Wafanyakazi walitoweka kwenye umati. Wakati huo huo, pesa za ukombozi zilikuwa tayari zimegawanyiwa kwa wakulima milioni 7 kote nchini ili kumaliza madeni yao. Serikali haikuweza kufungia akaunti kwa wakati. Umma ulisherehekea muujiza usiotarajiwa. Wakulima wengi waliokuwa wamepoteza matumaini walipata sababu mpya ya kuishi. Alia alirudi nyumbani salama na ujumbe kutoka kwa mtekaji nyara. Jina lake lilikuwa Vikram Rathore. Jina hilo lilichochea kitu katika kumbukumbu ya Kalei, tukio la vita la zamani. Mamlaka ziliahidi kumkamata katika operesheni inayofuata.
Wanawake wa wafanyakazi walikamatwa na kupelekwa gerezani ambako Vikram alikuwa ofisa mkuu. Baadaye aliheshimiwa kwa kazi yake ya kurekebisha gerezani na akasifu mabadiliko ya wafungwa. Walicheza katika sherehe. Maisha yakaendelea. Vikram akaendelea na tarehe nyingine ya kipofu. Wakati huu alikutana na msichana mdogo ambaye alimhoji akisema anataka baba na mume kwa mama yake. Tayari alikuwa amemchagua Vikram na hata kumwalika kwenye mkutano wa wazazi wa shule yake. Kwa mshangao wake, mama wa msichana huyo aligeuka kuwa Chifu Narmada. Vikram alicheza pamoja. Msichana mdogo Suji alikuwa amefaulu kuwaleta pamoja. Narmada akimpenda binti yake sana, alimwomba Vikram asimame naye siku zote, hata kama ulimwengu wote haungemsaidia. Aliahidi. Alimpa nafasi. Wakati huo huo, waziri wa afya alianza kampeni yake ya uchaguzi. Hakueneza chochote isipokuwa uongo. Wakati wa hotuba yake ya uchaguzi, waziri wa afya alijigamba kuhusu kurekebisha hospitali za umma. Alidai sasa wana vifaa vinavyofaa, umeme na madaktari waliofunzwa kwa kila aina ya matibabu. Ili kuthibitisha hoja yake, alisema kwa ujasiri kwamba hata mtu akimpiga risasi hapo hapo hakutakuwa na haja ya hospitali ya kibinafsi, kwa sababu hospitali za umma zilikuwa na uwezo kamili. Ghafla, risasi ya sniper ikampiga kifuani. Timu yake ilikimbia kumpeleka katika hospitali ya kibinafsi, lakini walipofika, alikosekana kwenye gari. Watekaji nyara walikuwa tayari wamempeleka katika hospitali ya serikali. Walitangaza video mtandaoni wakisema kwamba walimteka nyara na kutaka ukweli uliofichwa kwa miaka mingi ufichuliwe. Vinginevyo, mazishi ya waziri yanapaswa kupangwa. Wakikabili mkazo, wenye mamlaka walikubali. Kweli ulitangazwa moja kwa moja kwenye kila jukwaa la habari. Miaka 3 mapema, watoto 27 walikufa katika hospitali hiyo hiyo. Ugavi wa oksijeni ulikuwa umecheleweshwa kimakusudi na wanasiasa wafisadi, akiwemo waziri wa afya. Daktari alikuwa amempigia simu mara kwa mara, akionya kwamba bila oksijeni watoto wangekufa. Lakini maafisa walikataa kuisambaza hadi wapate malipo kamili ya hisa zao katika mpango wa oksijeni. Daktari alijaribu kila kitu, akiwasihi wasambazaji bidhaa na kuwauliza wauguzi kutumia pampu za oksijeni za mikono huku akitafuta msaada. Kufikia wakati alirudi na oksijeni, alikuwa amechelewa. Badala ya kumiliki, mfumo ulimweka daktari. Walidai kuwa alikuwa kwenye dawa za kulevya na walilaumu vifo vya watoto hao. Leseni yake ilifutwa na akafungwa jela. Sasa ukweli ukiwa umefichuliwa, hatimaye waziri wa afya alikiri ilikuwa pupa yao, si kosa la daktari. Vikram kisha akawapa mahitaji mapya. Ndani ya saa 5 lazima waandae hospitali za umma 230 port mashine zinazofaa na umeme. Kwa kuhangaika, mamlaka ilitii na kumsasisha kwa uthibitisho. Vikram aliomba helikopta, lakini badala yake polisi walifika kumkamata. Vita vilianza na yeye na wafanyakazi wake walilazimika kupigana njia yao ya kutoka. Alitoroka kwenye chopa, lakini Narmada alifanikiwa kunyakua kinyago chake. Uchunguzi wa DNA kwenye nywele za barakoa ulionyesha kuwa ni za watu wengi. Hiyo ilidokeza kwamba Vikram alitumia wigi na kujificha mara kwa mara. Kwa kudhamiria, Narmada aliamuru timu yake kuchimba zaidi. Wakati huo huo, aliolewa na Vikram. Wakati wa harusi, timu yake hatimaye ilichora uso wake kamili. Walijaribu kuwasiliana naye, lakini hakuweza kufikiwa wakati wa sherehe. Baada ya harusi, Vikram alipanga kumwambia ukweli. Lakini alipokuwa anakaribia, alipokea simu. Narmada aliondoka, akaona mchoro kwenye simu yake na akapigwa na butwaa. Alipogundua alikuwa nani, alichomoa bunduki yake na kwenda kumkabili Vikram. Vikram alipokuwa kwenye simu na wafanyakazi wake wa gereza, Narmada alimkabili na kumpiga risasi ya mkono. Ghafla, risasi ziliruka ndani ya nyumba kutoka pande zote. Vikram alimshika Narmada kwa nguvu, akimkinga walipokuwa wakikwepa mashambulizi. Wanaume wakai waliotumwa na mfanyabiashara huyo mwenye nguvu waliwakamata Vikram na Narmada. Wafanyakazi wa Vikram walisikia kila kitu baada ya wito huo na kukimbilia ndani wakiwa na silaha ili kumwokoa kiongozi wao. Walipofika, Vikram na Narmada walikuwa wamefungwa kwenye viti na kuteswa. Wanaume hao walikuwa wakatili sana kwa Narmada, wakimshuku kwa usaliti. Mmoja wao alimpiga risasi ya kifua na kumpiga teke hadi chini. Vikram alikasirika, lakini hoi. Mshambulizi alipolenga kumpiga risasi tena, mtu fulani asiyetazamiwa aliingia, akirusha shoka na kuua kila mtu katika njia yake. Alipofunua uso wake, kila mtu alipigwa na butwaa. Alifanana kabisa na Vikram. Mtu huyo wa ajabu alimnyanyua Vikram na kumbeba huku wafanyakazi wakimwokoa Narmada. Habari zilimfikia mfanyabiashara Kale, kaka yake alikuwa amekufa na aliapa kulipiza kisasi. Wakati huo huo, Narmada alitaka kufunua ukweli kamili. Ili kuwa karibu na wanawake waliofungwa kutoka katika timu ya Vikram, Alijigeuza kuwa mfungwa. Alimwaga bintiye na kuanza misheni. Akiwa ndani ya chumba cha gereza, aliwaambia wanawake hao jinsi alivyosalitiwa na Aad Vikram, ambaye alimtumia yeye na mtoto wake. Wanawake walimpa maji na kuanza kuelezea maisha yake ya zamani ili aelewe kila kitu. Walimwambia kuhusu Vikram Rathore na mke wake Aishwarya. Vikram aliwahi kuwa mwanajeshi maarufu na afisa wa polisi. Aishwarya pia alijulikana kwa nguvu na ujasiri wake. Vikram alikuwa ameenda vitani ambapo, wakati wa misheni muhimu, silaha zao nyingi zilifeli. Wanajeshi walikufa kikatili na mmoja alijitolea kwa kukimbilia adui akiwa na bomu. Wengine waliheshimiwa kama mashujaa. Katika hotuba yake, Vikram alifichua jinsi bunduki mbovu zilivyosababisha vifo vyao. Alipomhoji mtengenezaji wa silaha, mwanamume huyo alidanganya maofisa wanaodai hawakusoma maagizo ya Kiingereza. Vikram alithibitisha kwamba walifanya hivyo na mkataba wao na kampuni ukafutwa. Baadaye usiku huo, Vikram alirudi nyumbani kwa Aishwarya. Mbwa wao alibweka kwa furaha, lakini aliona wivu Vikram alipomkumbatia mke wake na kubweka tena. Wakacheka, wakampeleka mbwanye na kwenda chumbani kwao. Kabla tu ya kuwa karibu, taa zilizima. Mbwa alibweka kwa sauti kubwa. Vikram alitoka mbio kwenda kuangalia. Ghafla alidungwa dawa iliyomdhoofisha. Ingawa alijaribu kupigana, alizidiwa nguvu. Walimshika Aishwarya na kumpiga chini. Vikram alichukuliwa. Aishwarya alipopata fahamu, alikutana na maafisa watatu wa polisi. Walidai Vikram alihusika katika shughuli haramu na kuwanyang'anya pesa zao zote. Walimshinikiza atie sahihi karatasi fulani ili aachiliwe, lakini badala yake aliwaua maofisa wote watatu. Aishwarya alikamatwa na kuhukumiwa kifo kwa kunyongwa. Siku moja aliambiwa mumewe amekuja kumuona. Akiwa na furaha tele, alikimbia ili kukutana na watu wawili tu asiowajua. Walijitambulisha kuwa wauza silaha na kukiri kuwa wamemua mumewe. Wakati huo huo, Vikram alikuwa amerejewa na fahamu akiwa ndani ya helikopta. Watekaji wake walimjulisha bosi wao kuwa walikuwa wamevuka mpaka. Kisha walimpiga Vikram risasi mara nyingi na kumtupa nje ya chopa, wakidhani angekufa. Kurudi gerezani, watu wenye bunduki walimwambia Aishwarya jinsi walivyomua Vikram na kumtakia amani katika kifo. Muda wa kuuawa ulipofika, alizimia ghafla. Madaktari walimchunguza na kugundua alikuwa mjamzito. Kwa mujibu wa sheria, mwanamke mjamzito hawezi kunyongwa hadi mtoto awe na umri wa miaka 5, hivyo utekelezaji wake uliahirishwa. Wafungwa wengine wa kike na hata wasimamizi wa gereza walimtunza. Walishiriki chakula naye ili kuhakikisha anabaki na afya njema. Miezi 9 baadaye alijifungua mtoto wa kiume aliyeitwa Azad. Alimlea kwa upendo ndani ya gereza. Miaka ilipita na Azad alipofikisha miaka 5, Aishwarya alijitayarisha kwa ajili ya kuuawa kwake. Alimwomba mwanawe akuwe na kuwatunza wafungwa waliomsaidia kumlea. Alinyongwa na mkuu wa gereza mkarimu akamchukua Azad na kumlea kama mtoto wake wa kiume. Alipokuwa, Azad alifanya sawasawa na kile mama yake alichoomba, kuwatunza wanawake waliokuwa gerezani kana kwamba ni familia yake. Laxmi, mmoja wa wafungwa, alimaliza kusimulia hadithi huku akitokwa na machozi. Narmada aliguswa na kutakiwa kuonana na Azad. Laxmi alimhakikishia kwamba yuko salama. Azad aliamka na kumwona baba yake Vikram ambaye alikuwa amenusurika. Azad alimweleza Vikram kila kitu alichoambiwa na mama yake alipokuwa akikua. Ingawa Vikram alikuwa amepoteza kumbukumbu lake la kihisia moyo, aliahidi kupigana pamoja na Azad hata kama ingemgharimu maisha yake. Kurudi gerezani, Narmada aliitwa kuhojiwa. Maafisa walikuwa wamerekodi kila kitu kwa siri kutoka kwa kifaa kilichofichwa kwenye nguo zake. Alishangaa, huu haukuwa mpango wa awali. Kisha Irani, mmoja wa wachezaji wenzake, alifichua kwamba alikuwa akifanya kazi kwa siri kwa Kalei, fanya biashara mbaya. Alikuwa ametuma mchoro wa Vikram kwa Kalei na aliamuru kuuawa wafungwa isipokuwa wangeonyesha mahali alipo Vikram. Pia aliagizwa kumuua Narmada na binti yake ili kulipiza kisasi kifo cha kaka ya Kalei. Vikram, Azad na timu yao walikuwa wakifuatilia haya yote na wakaingia haraka kuokoa kila mtu. Irani ilipolenga kumpiga risasi Narmada, Laxmi aliruka ndani na kuchukua risasi. Wafanyakazi wa Vikram walifika wakawashinda nguvu watu wa Kalei na kuwaua. Kwa bahati mbaya, Laxmi alikufa na Narmada alichukua nafasi yake kwenye timu. Sasa walikuwa na dhamira mpya, kuhujumu biashara kubwa ya Kalei na mwekezaji wa kigeni. Kalei alipokuwa akimwombolezea kaka yake na kungoja ripoti ya Irani, alizindua kundi la magari kupeleka pesa kwa mpango huo. Vikram, Azad na timu yao walivizia magari hayo. Waliwashusha wanaume wa Kalei gari moja baada ya nyingine. Wakati tu walidhani wameshinda, wimbi la pili la magari yenye silaha nzito lilifika.
Vikram alimsihi Azad na wengine kuendelea na misheni, huku yeye na baadhi ya watu wake wakisalia nyuma ili kusimamisha vifaa vya kuimarisha. Azad na timu yake walipokuwa wakiwakimbia watu wa Kalei, ghafla walijikuta wamepigwa kona. Walikuwa wamefika ukingo wa mlima bila kutoroka. Walitekwa na kupelekwa Kalei. Kalei alikuwa tayari kuwaua wote wakati jambo la ajabu lilipotokea. Azad alionekana moja kwa moja kwenye TV ghafula. Kalei alishtuka. Azad angewezaje kuwa katika sehemu mbili kwa wakati mmoja? Alichanganyikiwa, alimuuliza Vikram kuwa yeye ni nani. Vikram alionekana hajui lolote, kana kwamba hamtambui mtu yeyote au kuelewa hali hiyo. Kisha wanaume wa Kalei walimwambia ukweli. Mtu aliyekuwa kwenye matangazo ya moja kwa moja alikuwa Simba na aliyesimama mbele yake alikuwa Maasar, majina yote mawili ya matoleo ya Vikram. Kalei ambaye sasa alionekana kuchanganyikiwa, aliangalia kifua cha Vikram na kupata makovu ya risasi, yale yale ya wakati alifikiri kwamba amemuua miaka mingi iliyopita. Hilo lilithibitisha kwamba Vikram alikuwa ameokoka. Kalei kwa hasira alidai aache kujifanya na kumuuliza tena yeye ni nani hasa. Vikram alitabasamu na kujibu Santa Claus, jambo ambalo lilifanya kila mtu acheke. Kwa wazi Kalei alikuwa amempita akili. Azad kisha akamtaka mtu mwenye mamlaka ya kujadiliana. Serikali ilimleta Mivanyak, lakini badala ya kufanya mazungumzo, aliamuru askari state kushambulia Azad na wafanyakazi wake. Timu ya Azad ilipambana vikali na kuwashinda wote na kuacha mmoja tu kurudi na kusimulia hadithi kwa wakuu wake. Azad kisha akatoa ombi la ujasiri kwa serikali. Alitaka watie saini amri ya utendaji ya kufunga viwanda ambavyo vilichafua mazingira na kusababisha magonjwa hatari. Akijua kwamba hawangemchukulia kwa uzito, alitumia nguvu. Azad alikuwa ameteka nyara mashine zote za kielektroniki za kupiga kura nchini. Alifanya hivyo kwa msaada wa wafungwa wa kike ambao walijifanya mmoja wao alikuwa na uchungu wa kusimamisha na kuteka nyara gari zilizobeba mashine. Bila mashine hizo hakuwezi kuwa na uchaguzi, na kutengeneza mpya kungechukua miaka. Wakikabiliwa na shinikizo la umma na majadiliano ya ndani, mkuu wa nchi na baraza lake la mawaziri walikiri kwamba viwanda hivyo vilihusika na uharibifu wa mazingira na majanga ya afya ya umma. Kwa hiyo walitia saini amri na kufunga viwanda. Washirika wa biashara wa kigeni wa Kalei walikasirika wakiuliza jinsi wangeweza kufungua viwanda vipya wakati vyote vilivyokuwepo vimefungwa. Kalei aliwasihi kwa muda zaidi. Akiwa amekata tamaa, Kalei aliwatesa baadhi ya wafanyakazi wa Vikram kwa maelezo ya jinsi ya kuingia gerezani na kuuawa Azad na baba yake. Wakati huo huo, Azad alitoa hotuba yake ya mwisho kwa umma. Alienda moja kwa moja kwenye TV ya kitaifa na kufichua ukweli. Alisema yeye hakuwa Vram Rathore, bali mtoto wa Vram. Baba yake alikuwa ametajwa kimakosa kuwa msaliti na kuuawa kwa kusema ukweli. Mama yake alikuwa amenyongwa. Na miaka hii yote, Azad alikuwa akipigana kuthibitisha kwamba baba yake alikuwa mtu mwema. Kisha akaondoa maski yake akifunua uso wake wa kweli. Aligeuza ujumbe kwa wananchi, aliwakaripia kwa kuuliza maswali kila wakati isipokuwa wakati wa uchaguzi. Aliwataka wafikirie kwa kina viongozi wanaowapigia kura, kama mtu huyo ataboresha elimu, afya au uchumi. Kwa sababu yeyote watakayemchagua atashika madaraka kwa miaka 10, na chaguo lao litaamua mwelekeo wa nchi. Mwishoni mwa hotuba yake, Azad aliahidi kurudisha mashine za kupigia kura kwa vile serikali ilikuwa imefanya kilicho sahihi. Katika pambano la mwisho, Kalei alimpiga Azad na kujaribu kumpiga risasi Vikram, lakini bunduki yake ilikwama. Sauti hiyo iliamsha kumbukumbu ya Vikram na akapiga. Akiwa amechochewa na hasira, alimshinda Kalei na watu wake. Azad na Vikram waliwashinda na kumpeleka Kalei sehemu ile ile ambayo mama yake Azad aliuawa. Kalei aliomba rehema, lakini walimpuuza. Aliuawa, haki ilitendeka na amani ikarudishwa nchini.
Asante kwa kutazama na natumai umefurahia hii. Tuonane kwenye video inayofuata ya kupendeza. Hadi wakati huo, utunze na tunakutakia kila la kheri, lakini usisahau kulike na kusubscribe.